Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Sasa Winnie Odinga, mtoto wake Raila na Mama Ida, alifanyiwa interview na pale pale akaongea maneno ambayo mwisho wa siku yalionekana kuchanganya wafuasi wa ODM, lakini pia vilevile na Wakenya ambao wanafuatilia ile vita ambayo inaendelea kwenye chama cha ODM. So mwanzoni watu tayari walikuwa washamuona Winnie kama mtu ambaye yuko very uncomfortable na nafasi ambayo alipewa nani? Alipewa Oburu, unapata, ambaye ni ndugu ya babake. So unajua Oburu ndo alipewa ile nafasi ya kuwa party leader, and hii hapa ilifanyika Mombasa wakati ODM walikuwa wanasherehekea miaka 20 za ODM. So pale pale Winnie aliongea maneno mengi sana, akasema jamani, baba ndo mtu pekee ambaye tulikuwa tumemwamini kwenye masuala haya ya broad base. Kwa hiyo kitu ambacho tutafanya ni turudini kwa watu, sio turudi kwa watu, watu watuamulie ni namna gani tutakao kufanya nini, tutakao kuendelea mbele. And pia akazungumzia namna ambavyo mchana kuna wengine ambao wanajifanya wanapenda party, ikifika usiku kuna namna wengine wanataka kuiuza na vitu kama hivyo. So wakati anafanyiwa interview sasa Winnie, haya ndio yalikuwa ni maneno yake, na haya maneno mwisho wa siku yalichanganya watu, na nitawaambia ni kitu kipi alijaribu kufanya hapa Winnie. Sio tu kwamba amebadilisha mind yake kuhusu anachoamini kuhusu ODM, Oburu na baba ambaye ni marehemu, but kwanza kabisa sikiliza alichokisema, alafu ndo tuendelee.
East Africa Legislative Assembly Member of Parliament Winnie Odinga has denied any divisions within the ODM party, insisting that difference in opinion does not mean the party is drifting apart. Winnie says that loyal party leaders know what to do, following in the footsteps on the advice of the late party leader Raila Odinga. Winnie has thrown her weight behind the current party leader Oburu Oginga.
In those factions. The party leader is my uncle. I love him. He's the only father I have left. There's no never day a day I'll be in a faction and he's not there. He's the head of my family. I am always with him. That's the faction I belong to, if there are factions. But the party is okay. You know, a party with so many people, over, is it 8 million registered members, we're going to have disagreements. But that doesn't mean that people should be so excited that ODM is falling apart. Baba taught us. Alijenga hii nyumba. Nobody is leaving. He taught us what to do. The only ones who leave are those who have a problem with what he taught us.
Okay, so wengi wakachukulia Winnie kama mtu ambaye anachanganya sasa wafuasi wa ODM. Kwa sababu inakuwaje mara unamtambua Oburu, mara hautambui Oburu, sasa vipi? Mambo ni aje hapa? So mimi kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie ni kwamba as much as kuna utofauti ambao unaendelea kati ya labda familia ya baba ndo akina Winnie, akina Raila Junior, akina nani wale, kuna hiyo pati ya familia, umenipata? Kuna kisiasa, mimi nazungumzia kisiasa, utofauti wao kisiasa, umenipata? Lakini kuna maisha mengine, maisha mengine sasa ndo tunazungumzia ufamilia. Oburu ni anko, umenipata, ndugu ya baba. Kwa hiyo kuna namna pia lazima vitu viende muda mwingine, sio kila mara ataonyeshaga utofauti utofauti utofauti, umenipata? Anaweza akatofautiana naye kisiasa, but again when it comes to kifamilia mambo yanaendelea vizuri. But again nitajaribu kukuelezea ni kitu kipi alikuwa anajaribu kumaanisha hapo, but before that nina taarifa hapa kwa team Double Updates, and taarifa hii naomba dakika zenu chache kabisa muione, alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita Na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi historia yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. And walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, asanteni sana kwa wale ambao wanaulizia lini tunaifanya project hii hapa, itakuwa ni tarehe 18. Mungu akitujalia, Mungu akinijalia, nitasafiri hiyo Alhamis, nitaenda huko Kakamega kwa Ayuma sehemu alipo, sababu nilipromise kwamba this time round I'm doing it. Yani hata kama ni mimi, kama mimi I'm doing it. Yani lazima niifanye. And mimi nawashukuru sana kwa sababu ndugu zangu mimi hamjaniangusha na watu wamejitokeza vizuri, though hatujafanikiwa kufika hiyo 50,000. Mtu yeyote tu ambaye anaomba, I mean not kuomba, lakini anatamani kuungana na sisi, you can do that kupitia hizo details, kwa sababu tulikuwa I think tulikuwa tuna 34,600 and kwa sasa hivi hiyo ambayo imebaki ndio tunaendelea kupambana polepole tuone kama tutafanikiwa, but chochote ambacho Mtu yeyote anaweza akatusupport nayo, tutashukuru sana. So nataka nikwambie the reason why Winnie amebehave alivyo behave. You know, sometimes you have to be smart. Mpata, kwa sababu media nao watakutrick any day anytime. Ukikutana na mwandishi wa habari, si anatafuta kichwa cha habari, atakuuliza we vipi, ulionyeshana kwamba hauko vizuri na Oburu ambaye ni uncle, kwani what really happened, nini nini. Watakutrick most of the time maswali yao. But let me tell you one thing ambayo nataka kuelewa, family respect comes first. Lazima uheshimu familia yenu. Kwa hiyo yani haitakiwi kuwa inaonyesha tu ugomvi tu, yani wewe unapoongea wewe ni ugomvi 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 ugomvi. Hapana. Family respect waga ni very very important, and in many African cultures this is something that all we have to agree on, because you know you can't just openly confront an elder ambaye ni ndugu tena ya babako. Huwezi kusema simtambui nini, huwezi. Yani kuna vitu vingine hufai kufanya, umepata? Inaonekanaga disrespectful, eh? And yeah, no matter the agreement, when it comes to public media and stuff, whenever they ask you questions concerning your family and those other close relatives, you have to be smart in the way you are answering questions. So I think she did the right thing, dada Winnie hapo, and alifanya vizuri sana. So for me, perfect. Number two, hizi public fights mara nyingi waga zina damage family image. You know, the more they are fighting, the more they are exchanging words and stuff, the more inaonekana, hii familia vipi, mbona kama mbona ugomvi nyingi, umenipata? Hiyo public clash sio poa, sio kitu kizuri. Lakini pia siasa ni strategic, not emotional. Unaweza mkawa huelewani na mtu, but ukakutana na waandishi wa habari ukaulizwa kuhusu huyo mtu, haimaanishi the only thing you have to do is to fight. Umenielewa? Yaani ufai tu, yani wewe ukikutana na media ama kamera, wewe kazi yako sasa ni kupigana. Kazi yako ni kushout, kazi yako ni you have strategy muhimu kwa siasa. We strategy waga ni muhimu sana, so lazima ukuwe unajibu maswali ukiwa umetulia na nini na mambo kama hayo. Lakini pia usimuona anaongea kwamba ODM mambo fresh nini, na ana protect hiyo unity ya party. Ni mtu very smart. Winnie ni smart sana, ni very smart. Anakuonyesha we all know that ODM watu wanavurugana, sio siri. But again Winnie anajaribu tu kukuambia kwamba no, we are together, we are okay. You know, pia each and every day trying to show people that, you know what, we are separated and stuff, you create an image to those other guys who are following that ODM party that, hey man, there are some things ambazo they're not going well pale kwenye ile nyumba. So at the end of the day unakuta kwamba you have to protect that party unity. You have to show people that, okay, as much as you know other things about our party, but again, at the end of the day we are united and things are going on well, and in case of anything we will just sit down, talk and solve. Umenipata? So does it mean that sasa hey, ni mjanja, anakuonyesha kwamba chama kipo na tunaendelea vizuri. Lakini pia timing ni very important in politics. Yeah. So the media briefing was not the right moment to debate internal differences. You know, some conversations, we always say that there are some conversations are better held privately. Yeah, kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukaongea lakini sio mbele ya kamera na mambo kama hayo. Lakini pia she chose the bigger picture. Yeah, ali focus kwa issues zingine, yani umenielewa, yeye akazunguka amesema tunafaa tukue hivi, tuweke candidate, ma candidate, yani anapigania chama kwamba at the end of the day anataka kuona chama kinafanya vizuri, chama kinafanya vizuri. Na kwanza hiyo ndio imenifurahisha sana, umepata? Yeah. So sometimes pia kukosa kuongelelea vita kila mara inasaidia, ni more powerful than arguments. No, don't be that person who each and every time it's about clashing. Nyie ni clash tu, msimpendi, iko hivi, sio nini, haitakusaidia chochote. So yeah, iko hivyo. But again pia yeye imemsaidia kwa sababu once tu angemshambulia Oburu, online ingelipuka, online ingelipuka sana. Yeah. So whatever she did at some point ime strengthen hiyo leadership image yake, umepata? Yeah.
Na namna sasa watu wanamuona, huyu mtoto mjanja huyu, ni mtoto ambaye kumbe anajua anachokifanya, kumbe hivyo hivyo, yeah. So kitu kama hicho pia kinataka kuangaliwa, lakini pia kuna family disagreements doesn't mean public war, eh? Si kila mtu hiyo ni kitu ambacho kinaeleweka. Unajua unaweza ukapigana na ndugu yako hapa kwa nyumba, lakini mkifika huko nje hamtaki kabisa watu hata wajue mnapigana, mnajaribu kucontrol huko nje. Si unaonaga huko nje watu wanajifanyaga wanapendana, lakini wakiingia kwa nyumba, uanze kusikia makesi zao huko nyumbani. Kuna more than you see wakiwa huko nje. Lakini pia in politics you have to be wise. And she showed political wisdom. Avoid conflict. Just avoid conflict. Just show them that you understand mambo jinsi yalivyo. Kuna wakati wa familia, protect familia yako, na kuna wakati wa siasa, lakini pia kwenye maneno yako lazima uwe makini, kwa sababu hujui maneno yako hayo yanaweza yakawa na uzito gani na yanaweza yakaaffect vipi mambo yenu. And that's the reason why some other time ulikuta watu walikuwa wanamshambulia sana Rigathi Gachagua na kumwambia, "Hey, control maneno yako." There those time you have to be wise. Not everything bana ni ya kubandika bandika maneno kuonyesha wewe unagombana na watu each and every time. Hapana, sio kitu kizuri. So hapo Winnie bwana alicheza kama yeye, alicheza kama yeye. Najua hata Oburu sehemu alipo anasema huyu mtoto huyu mjanja sana, huyu ni mjanja sana, angetaka kupigana naye. Alafu pia yule ni mzee bana, yaani unaweza ukamhate hivyo afu kesho usikie kitu kimemtokea, usikie hata wako wanampenda huo, hata ni kama wamemwambia mabaya, si nini. Dunia ina mambo mengi sana na watu wanaongeaga. So kuna muda unafika wewe unakuwa tu wise tu, unafanya the right thing, au sio? Na nampenda hivyo Winnie. Anyway, maoni yako ni ya muhimu sana, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu kubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza au tunapatana kwa mara ya kwanza uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria Na tukawa tunaongea na Magii kana tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.